Ismail Ali Ramadhani, mimi bodaboda ya Kimange. Changamoto kubwa katika kijiji chetu, barabara inatupa usumbufu mkubwa, barabara mbovu, barabara. Labda mimi viongozi kwa hili nadhani washalianza kama makarafati wametuwekea, lakini bado changamoto iko pale pale, barabara, changamoto kubwa barabara. Tutapata ajali, mwisho wa siku tutakufa, barabara mbovu. Tukio la kupora pikipiki, matokeo yapo sehemu yoyote, matokeo yapo yanatokea, japo huko sio mengi, lakini matatizo hayo ya kupora pikipiki yapo, na hiyo ni mojawapo ya changamoto. Tuna uhuru wa kufanya kazi. Sisi ndio hivyo tunategemea hasa hasa Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kama tatizo likikukuta utashukuru Mungu, kama halijakukuta utashukuru Mungu.
Kwa jina naitwa Nuhu Mjaza, mkazi wa kijiji cha Kimange, ni bodaboda. Changamoto ya kijiji chetu kwa sisi wafanyakazi wa bodaboda, changamoto yetu kubwa ni kwanza ni njia. Njia ni mbovu, njia ngumu sana. Moja, mbili, changamoto yetu nyingine kama alivyoongea ndugu yangu mdogo wangu hapo bodaboda mwenzangu, changamoto yetu nyingine ni kuhusu masuala ya uporaji wa pikipiki, japokuwa sio mengi sana katika kijiji chetu, katika kanda yetu, lakini yapo baadhi ya sehemu nyingine tunayasikia yanatokea, na tulikuwa tunaomba ile mheshimiwa diwani ili swala la utengenezaji wa barabara alisimamie. Moja, vile vile tulikuwa tunaomba kampani ya mheshimiwa diwani akae na sisi vijana wake, ajue atatusaidia vipi kuhusu swala la vikundi, kwa sababu hapa Kimange sisi tuna, yani kila mtu ana bodaboda yake tu, hatuna kikundi maalum hapa cha kusema hiki kikundi bodaboda akipata tatizo tunalitatua vipi hili tatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunamwomba mheshimiwa diwani atuitishe kikao ili tukae naye tujiunge naye tujue jinsi gani atatusaidia juu ya hili swala. Bodaboda hapa Kimange tuko wengi, bodaboda tuko wengi sana, lakini utakapomwambia bwana leo kuna kikao, ukimuita huyu ukimwelekeza bwana tufanye hivi, wengine wanapitia.
Katika ndani ya halmashauri yetu sisi tumepanga mpango mkakati ambao sasa hivi tuna afisa maendeleo wa kata yuko katika kata hii ya Kimange, kama na muda wiki moja wiki mbili hivi yuko hapa tayari. Yeye yule jukumu lake ni kuhakikisha hawa vijana wote hawa wanapewa elimu na pia vivyo wanapewa mkakati jinsi gani ya kuweza kukopesha pikipiki kwa biashara. Ila sasa pia tushaandaa bajeti sasa hivi. Katika bajeti yetu ambayo tumeandaa mpango wetu kukusanya mapato ndani ya milioni 38, bilioni 38, tushatoa gawio pale la asilimia katika swala zima la vijana kununua pikipiki zile na kuwapa kama. Kwa zile pikipiki wao ni kikubwa zaidi watarudisha thamani ya ile pikipiki yenyewe ilivyo. Hakuna ongezeko lolote la thamani ya pikipiki. Kwa hiyo watapewa marejesho jinsi yalivyo. Kama marejesho watarudisha kwa mwezi, kwa mwaka, kwa miaka miwili ni wao wenyewe. Ni tayari sasa hivi tushatengeneza vizuri na tushazungumza na TARURA na vile mkandarasi tayari sasa hivi ashaanza kuweka makarafati ndani ya hii njia ya Pongwe na Kimange. Kwa hiyo maana yake nategemea baada ya mwezi huu mmoja wakimaliza kumaliza kipande kile cha Vigwaza kwenda Kisowere watarudia kutoka Kimange kwenda Pongwe. Kwa hiyo wawe na subira kidogo. Ndani ya mwezi mmoja na nusu wataingia kumalizia.